Siku ya leo bwana, Masha Love alimpa onyo Jimmy Mafufu mara tu baada ya Jimmy kwenda kwenye mkutano na kuzungumza maneno ambayo yalimkera Masha Love. So Masha akaweza kupost video clip ambayo alimrekodi kwa siri Jimmy Mafufu bila mwenyewe kujijua, ambao Masha anadai kwamba alirekodi usiku wa kuamkia leo, yani jana usiku. So baada ya Jimmy Mafufu kwenda kwenye mkutano ambapo alikuwa mbele ya waziri wa jinsia, wazee na watoto, so Jimmy Mafufu akasimama and then akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na ukatili wa kijinsia na akamuhusisha mpaka Masha Love, akamzungumzia vibaya, kitu ambacho Masha Love kama Masha Love hakupenda. So Masha Love akaja na huu haraka ambao unauona hapa. So I think wengi mtakuwa mlikutana nayo, au sio bana? Sasa big story right now si hiyo. Big story ni kwamba Masha Love alimpa masaa 3 tu Jimmy Mafufu aweze kufuta kauli zake zote ambazo alizizungumza vibaya and then arekebishe, aongee ukweli, kitu ambacho Jimmy Mafufu hakuweza kufanya hivyo. So right now Masha Love ameamua kutema cheche, sasa ameamua kumwaga mchele mbele ya kuku wengi. Noma kweli, hivi ndo vitu ambavyo mimi huwaga napenda bana, au sio? So Masha Love ametangaza press, yani mkutano na waandishi wa habari, katengeneza bonge moja la bango. Bango ni kubwa kama ambavyo mnaona hapo, ladies and gentlemen, and then chini hapo akika caption ambayo inasomeka kwa heshima na taadhima, na wakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari kesho Jumatano tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2023 saa 4 kamili asubuhi, Mwananyamala Peace kwenye roundabout, kuja kuongea na nyinyi, kila kitu nitakiweka wazi, karibuni. So kesho ndo kesho bwana, mzee wa makanisa Jimmy Mafufu anaenda kumwagwa hadharani. Mwananyamala Peace ndo sehemu ambapo mkutano huo na waandishi wa habari utafanyika. Na of course sisi kama Stories za Bongo tutakuwa live kabisa katika tukio hilo kubwa kabisa la kitaifa. So subscribe right now ili uwe karibu na matukio yote na updates zote juu ya huu mchongo wa Jimmy Mafufu na Masha Love. And bad thing ni kwamba mpaka right now Jimmy Mafufu hajazungumza chochote kile kumjibu Masha Love, kwa sababu leo siku nzima Masha Love alifanya kuwa special kwa Jimmy Mafufu. Ni mengi kwelikweli ambayo amezungumzwa huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini mpaka time hii hapa ukipita katika akaunti ya Jimmy Mafufu utakuta hakuna chochote kile ambacho amekipost wala kukizungumza kuhusiana na issue hiyo ya Masha Love ambayo amekuwa akimtuhumu. Lakini pia Jimmy Mafufu ameshindwa kabisa hata kuzungumzia kuhusiana na hiyo video ambayo Masha Love ameishare na kudai kwamba walikuwa wote jana usiku, halafu right now anakuja kujifanya kwamba hayuko naye katika mahusiano wakati walikwisha rudiana kitambo. Anyway, labda unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao haukukutana na hii caption ambayo Masha Love aliiandika alipoambatanisha na video hiyo. Hebu naomba nikusomee and then ta sign out, au sio? Ameanza kwa kuweka emoji ya hasira kweli kweli, then akaandika hii video ni jana usiku. Acha kujitoa akili we baba, na kuomba jiheshimu please please. Unakuja kwangu unalala na kupikia chakula tunakula na hela ya kula unaacha, na hizo nguo ulizovaa leo hapo wakati unaongea upuuzi wako mimi ndo nimezipiga pasi, na bado unanikana ukiwa mbele za watu, na wakati mimi na wewe tumerudiana muda tu. Sasa nakupa masaa 3, rekebisha maneno yako machafu uliyoongea mbele za watu, tena wakubwa, ili kunichafulia mimi, ila la sivyo nitaongea kila kitu. Yo, so huyo ni Masha Love bwana, aliandika hivyo mapema kabisa siku hii ya leo mchana, lakini Jimmy Mafufu akashindwa kutekeleza maagizo ambayo alipewa na Masha Love. So right now Masha Love ameamua kumwaga mchele. So ladies and gentlemen, okay, stay tuned, subscribe Stories za Bongo ili usiwe unapitwa na mastori yote, usiwe unapitwa pia na updates zote zinazoendelea kuhusiana na mchango huu wa Masha Love na Jimmy Mafufu. Chao chao.